Hapa nyimbo kidogo imenoga. Yako maneno lazima uyaweke Sajei kwenye nyimbo. Maana walivyofika mechi ilikuwa saa 12. Wakafanya mazoezi siku moja, mechi ikawa saa 1. Ilipofika Ijumaa mechi ikawa saa 4. Huo nini huo? Leo wananchi tuna raha sana, kwa sababu tunafurahi mchana na tunafurahi usiku. Haya mambo ya kizalendo, sisi huo unafiki tulishaukataa. Haya mambo sijui tunawakilisha taifa tushakataa. Sisi wakati tunakwenda kucheza mechi ya marudiano na Club Africain kule Tunisia, baada ya matokeo ya bila bila hapa, hawa madunduka hawa wakawa wanahamasishana kwamba sisi safari yetu imeisha, na wakaukataa uzalendo. Sasa sisi hatujasahau maneno yao, na sisi unafiki hatuuwezi. Leo Mwenyezi Mungu itakavyompendeza, wapigwe wachakae, hatuna ujamaa nao. Zifike ngapi? Ngapi? Sasa tano ni Kiswahili, wa Kiarabu ni hamsa. Zifike ngapi? Zifike ngapi? Lazima tuanze kufurahi leo, alafu twende Jumapili. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan leo ametangaza kwenye hizi mechi za mwisho za robo fainali kila goli ni milioni 10. Daktari Samia Suluhu Hassan ametangaza kila goli shilingi ngapi? Mama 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 huyo, mama mama huyo, mama. Sasa kwa watu wenye akili timamu kama sisi Yanga tunajua pia huo ni nini? Mama ametega. Kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa tano huku tano huku. Sasa mama amechungulia akaona hata moja hawatapata. Kwa hiyo akachukua tano zile akazijumlisha kwenye magoli yetu. Kwa hiyo sisi tuna kazi ya kwenda kumkanda Rivers goli zaidi ya 3. Kwa hiyo maana yake ni 30 hizo na kuendelea. Kule ndugu zetu mama ingetakiwa waambie goli ni mbali mno, goli milioni 10 ni mbali mno. Mama itakiwa watengee kategori. Mkipata kona 5, mkipata shuti lilenge goli 5, mkimaliza mechi hamna kadi nyekundu 10. Mimi niwaambie wananchi, hakuna haja ya kuhofia, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Kushinda ugenini sio jambo kila mtu anaweza kulifanya. Sisi tulishinda mechi Uarabuni na tumeshinda mechi Nigeria. Tumeshinda kwenye hatua ya robo fainali ugenini. Ni timu mbili tu, Champions League na Conference, zimeweza kushinda ugenini. Sisi Yanga na Mamelodi. Sisi Yanga na nani? Maana yake ni kwamba sisi kama Young Africans tunajua Rivers ni timu nzuri, lakini kama tumeweza kuwakanda kwao goli 2, linatupa nguvu hilo Jumapili Benjamin Mkapa kumkanda nyingi zaidi. Wachezaji ambacho wanatuomba sisi mashabiki wa Yanga, twende tukaujaze uwanja kwa kishindo. Yaani ule uwanja siti zile 60,000 inatakiwa tukae mpaka kwenye ngazi mule, na kwenye ngazi pakijaa juu, si mnaonaga mabomba hata yale, wananchi tukadandie kule. Hii ni mechi ya kihistoria kwenye klabu yetu. Usikubali wewe mwananchi hapa kwenye umri ambao tumefika hapa, hakuna mwananchi ambaye amewahi kuishuhudia Yanga ikicheza nusu fainali ya kombe la Afrika. Kwa hiyo maana yake ikifika Jumapili asubuhi, unaamka unafanya ibada, unasema asante Mwenyezi Mungu, umenipa afya, umenipa uhai, leo nakwenda kuiona timu yangu ikienda nusu fainali. Sasa usitoke peke yako, unampigia simu na jirani yako, umeamka salama?
Kama uko salama twende wapi? Msikubali mwananchi mwenzio akabaki nyumbani. Furaha ambayo tunaipata leo ni furaha ambayo ni endelevu mpaka siku ya Jumapili inshallah. Sasa wananchi, maneno yangu ni machache, hali ya hewa nayo sio rafiki, lakini leo mmenifundisha kitu kimoja kikubwa sana. Mahaba ambayo mko nayo kwa hii klabu inayoitwa Yanga hayana mfano. Wakati tumekutana njiani pale, nikawa na mshauri mkurugenzi, hawa watu bwana warudi kwenye magari, tufike Mwembe Yanga wote kwenye magari. Wananchi mkaenda kujadiliana pembeni, alafu mkarudi mkaniambia, kiongozi, sisi tunataka tuloe, sisi tunataka ngoma zipigwe tuloe mpaka Mwembe Yanga. Na mmefika Mwembe Yanga mkiwa mvua inanyesha. Hakuna thamani nyingine wa klabu yenu kama hii ambayo mmeonyesha leo. Nyie mnaipenda kweli timu yenu, na ninawahakikishia waandishi wote wa habari ambao wako hapa, haya matukio wachezaji wetu wanayaona, wanaona leo mmejitoa, mmeingia barabarani, hali ya hewa ni ya mvua, mmeloa, lakini mnajenga hamasa kuelekea Jumapili. Wao deni lao ni kuwapa furaha Jumapili. Haiwezekani Wydad watugee furaha leo, wao watunyime Jumapili. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani ndugu zetu Wydad watugee furaha leo halafu wao watunyime Jumapili. Lazima waende kupambana kwa ajili ya umati wote huu. Jumapili tuweke historia na tuondoe wa kishindo pale Benjamin Mkapa. Kwenye ile gari jeusi pale, tiketi za mchezo zinauzwa pale. Ile gari pale, tiketi zinauzwa pale. Kwa ambao bado hamjanunua tiketi, mngeendelea. Na kuna raha, unajua kununua tiketi ukiwa live pale, unaenda saizi unashutiwa hapa na waandishi, unaenda kununua tiketi ya mechi. Kwa hiyo kama tiketi huna, twende pale tukanunue tiketi kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Ujumbe mkubwa ambao nimetumwa na uongozi wa Young Africans, rais wetu Engineer Hersi Said, ni kuwapongeza kwa hamasa hii, lakini amewaomba Jumapili twendeni Benjamin Mkapa. Jumapili ni siku yetu wananchi kuandika historia. Naona kuna dunduka mmoja. Vipi shekhe? Vipi? Vipi? Njoo, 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 njoo. Njoo wewe. Njoo. Yaani unajua hawa hawana raha. Kwa hiyo wakiona sehemu yote kuna furaha furaha wanajichomeka. Yaani ionekane tunafurahi pamoja. Mleteni huyo Zuena hapa, mleteni. Niwaombe mashabiki wa Young Africans. Hawa furaha yao ya mwisho ni leo. Kiza kikiingia leo, kama wanaweza kumuomba Mungu leo, hali ibaki hivi hivi. Kiza kikiingia tu, mwisho wao umefika hawa. Wala wasiwasumbue. Haya wanaongea ni maneno tu ya redioni. Kiza kikiingia ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watazikwa vibaya mno leo wao. Wala wasiwasumbue hao. Hapa tunakwenda nusu fainali, wameanza kufungua vitabu vya historia. Oh, sijui mwaka 70 na ngapi na sisi tulicheza sijui nini. Hivi ndugu zangu, mtu unaishi Mpigi Majoe, wewe unaijua historia ya CAF kuliko CAF wenyewe. Yaani CAF wenyewe wanasema sasa hivi Simba na Yanga ndio wanatafuta rekodi ya kwenda nusu fainali kwa mara ya kwanza. Alafu wewe unatoka kwenu Mpigi Majoe unasema mwaka 70 na ngapi walishaenda nusu fainali. Tuliwaambia huenda hawa walishiriki mashindano wasiyojua, na ndiyo maana ndugu yetu Haji Manara Bugatti akawapa kumbukumbu, akawakumbusha hili kombe mlocheza lilikuwa bonanza la bwana Moshood Abiola, na hili kombe mlocheza nyie nusu fainali, bingwa alikuwa anapewa tende na pakti ya maziwa. Sasa wamejisahau, umefika 2023 wanasema lile ni kombe la CAF. Kombe la CAF sio lile, na CAF hawajui hiyo historia. Sasa hivi waandishi mpo hapa, ukiingia kwenye website ya CAF watakwambia mabingwa wa kihistoria wa mashindano hayo, watakwambia hatua za nusu fainali za mashindano hayo. Ukimkuta dunduka kwenye historia hizo, njoo tupige makofi. Yanga wote tumekaa hapa sasa hivi, ingieni, tafuteni hapo, Huo mwaka anaosema tafuteni hapo kama kuna nusu fainali ilichezwa. Hilo ni bonanza la Bwana Mashud Abiola, aliandaa kwa ajili ya kuifurahisha yeye na familia yake. Akachukua ndugu zetu Madunduka, walikuwa hawana kazi ya kufanya, wakaambiwa njooni mshiriki, bingwa atapata tende na pakti ya maziwa, akashukuru na ndugu zake. Hakuna historia, historia inakwenda kujengwa Jumapili. Young Africans timu ya kwanza ya Tanzania kucheza nusu fainali ya michuano ya CAF. Sisi hao, sisi ndo tunakwenda kuandika historia Jumapili. Asitokee mtu yote akawadanganya. Rekodi zipo wazi na CAF ndio wanasimamia rekodi hizo. Kwa hiyo wasiwayumbisha watu. Na sasa hivi ukikutana nao kama nilivyowaambia, kama yule pale kikutana unamwambia tu wewe omba jua, omba dua, jua lisifanyaje? Kiza kikiingia ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sisi leo hatulali. Sisi leo hatulali. Wasiwekee usiku wa tutasinzia, hatulali. Tuko sako kwa bako kufuatilia. Na Wydad wakitufurahisha tunakesha. Hamna kulala wananchi leo. Mle mapema saa 3:30 mbele ya TV, mbele kabisa. Na kudhibiti usumbufu, 3:30 ficha remote. Huenda unadunduka ndani bila kujua, matatizo leo yakudhihirishia nao unaishi na dunduka. 3:30 ficha remote, angalia mechi.
Akizima umeme tunamuua.
Leo tunapata furaha ya kwanza usiku, furaha ya pili ni siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Wananchi naomba,
Achele kutikisha tikisha TV wakazima.
ndugu yangu, nani huyo? Huyu mtu mbaya sana. Anaambia niwaelezee wananchi kwa nini Waarabu wamechagua mechi iwe siku ya Ijumaa. Nataka niwaambie kwa nini mechi ni siku ya Ijumaa. Sababu kubwa ziko tatu. Sababu ya kwanza, mechi kuchezwa Ijumaa. Ijumaa kwa imani ya Kiislamu ndio kiyama kitasimama. Kwa hiyo maana yake Waarabu leo wanawapeleka ndugu zetu kwenye uwanja wa Yaumul Kiyama. Kila baya ambalo waliwatendea leo litalipwa. Wangeweza mechi ya Jumamosi, wakasema hapana, mechi iwe Yaumul Kiyama, walipe mabaya yao hapa. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kwa nini mechi imekuwa Ijumaa leo? Ijumaa leo ni siku ya ibada, na Waarabu huwa hawafanyi jambo lolote baya kama hawajamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mchana wa leo kutwa ni dua tu za kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa matatizo anayokwenda kuyasababisha usiku wa leo. Leo sio mpira, leo ni nje kabisa ya mchezo wa mpira wa miguu. Waarabu wametanguliza ibada mchana, usiku ni mauaji. Sababu ya tatu, na hii ndio kubwa kabisa, Ijumaa ni siku ya ngapi kwenye wiki? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Hapa Waarabu wanakwambia kusoma hujui, hata picha huoni. Kusoma hujui, hata picha huoni. Hamsa. Mama umeridhika? Leo tano. Na hatufichi, leo tano tunafurahia hili jambo. Kwa hiyo wananchi nawakumbushe kwa mara ya mwisho mani, kabla mvua haijarudi kuwa kubwa, tukanunue ticket, tujiandae kwa ajili ya huu mchezo. Leo tulipanga tuje hapa na zawadi nyingi kama rais alitukabidhi. Tulipanga pia tuje hapa tutoe baadhi ya ticket kwa ambao mmekuja, lakini changamoto ya hali ya hewa kidogo ikatukwamisha. Sasa nipo chini ya miguu yenu, naomba jambo moja. Kesho pale makao makuu ya club asubuhi tutakuwa na jambo letu la jogging asubuhi pale. Tutakuwa na jogging pale asubuhi. Kwa hiyo nawaomba wananchi, hii vibe ambayo nimeiona leo kutoka pale Chang'ombe kuja hapa, tukaione pale asubuhi kwenye viwanja vyetu vya Jangwani. Na wahakikishia kesho pale tutakuwa na zawadi za jezi. Kesho pale tutakuwa na zawadi za ticket kwa wote ambao mtakuja kwenye jogging. Kwa hiyo niwaombe mjitokeze kwa wingi sana siku ya kesho sana. Na tulikubaliana juzi siku ya Jumapili tuwe na dress code maalum. Jumapili ni siku ya kijani Na njano. Tunafahamu Yanga Africa tuna jezi nyeusi, tuna jezi ya dark blue kama hii ya chifu hapa, lakini ikikupendeza siku ya Jumapili njoo umevaa jezi yako ya njano na kijani. Ukiwa huna kabisa jezi, yani umekosa kabisa, basi wewe chukua nguo yako yote ya njano na kijani yote, wewe itinge, njoo Benjamin Mkapa. Dress code yetu Jumapili ni kijani na njano. Kwa hiyo ukiamka asubuhi mkumbushe pia na rafiki yako, bwana leo ni kijani na njano. Na tumekubaliana tukifika Benjamin Mkapa, kwa sababu mageti yafunguliwa saa 6 mchana, ndani atakuwepo DJ Ali B kwa ajili ya kuturusha. Tutakula burudani mpaka saa 12. Sababu tutakuwa tuna furaha mpaka saa 12. Saa 12 warm up itaanza. Ikifika warm up, ule wimbo wetu si uimbe kwanza. Mkiuimba mapema tutawashtua wale. Wanakuwa tu watege. Tunakaa kimya, tunasherehekea kawaida. Timu zikiwa zinaingia sasa, ule muda ambako timu zinaingia, ndio wananchi wote Benjamin Mkapa tunasimama, tunaanza kuimba kivumbi na jasho. Ule muda timu zinaingia, ndio tunasimama tunaanza kuimba kivumbi na jasho. Na niwaibie siri ndugu zangu, wakati tuko Nigeria, mechi ilivyoisha tu, wale mashabiki wa Rivers wakawa wanawaambia wachezaji wao, sasa mmeyakanyaga huko mnakoenda, hajatoka Mazembe, hajatoka Bamako, hajatoka Monastiri, huko siko. Mmeshindwa kushinda hapa, huko hamtaweza. Nikamfuata yule bwana, nikamwambia shehe, kwa nini unawatisha wachezaji wako? Akaniambia bwana, sisi tumefuatilia mechi zenu, katika timu East Africa ina mashabiki wa mpira ni nyie. Akaniambia mechi na Mazembe tulikuwa tunaiangalia, dakika 15 mashabiki wenu hawakukaa chini, zote walikuwa wamesimama wanashangilia, goli mbili zikaingia za haraka haraka. Maana yake ni kwamba sisi sasa hivi tushaanza kuogopa huko nje huko. Jumapili kwenye mchezo wa robo finali na nusu finali, twende tukaweke alama yetu kubwa sasa. Mechi ikianza, vibe la kutosha, tunaimba uwanja mzima, tumepiga dress code yetu ya kijani na njano. Alafu usiku sasa tukishafuzu nusu finali inshallah, tunatuma message kwa CAF. Wekeni rekodi sawa. Mapema kabla ya kupambazuka, wekeni rekodi sawa. Tanzania timu kubwa ni Yanga, imeenda nusu finali. Asanteni sana wananchi, na niwaombe shughuli hii isiwe ndefu sana sababu ya hali ya hewa. Tukimaliza hapa jamani, tutawanyike alafu tukapumzike kwa ajili ya kujiandaa na jogging ya kesho. Asanteni sana.
Bana, mmemsikia afisa habari amesema, amesikika eh? Sasa kipindi tunaendelea kupiga kivumbi na jasho kwa muda mfupi kwa sababu ya hali ya hewa, na wakumbusha tena tiketi ziko pale, zimekaa pale, na ukiona tumekata tiketi kwenye gari jeusi ujue nini?